Welcome to the session again. Leo kiacha somo la jana au somo lililopita tulijifunza namna ya past na namna ya tense. Sasa leo tumekuja kujifunza sentence. Sentence ni nini? Sentence ni muunganiko wa maneno ambao unaleta maana, kwamba sentence is a combination of words which give a real meaning. Umeona kwamba na sentence ili uweze kuitunga lazima uwe kuna muunganiko wa maana ambao unaleta nini? Unaleta maana. Ninakula imeleta maana, si ndio? Ehe. Kuna aina mbili za sentence ambazo ni positive sentence and negative sentence. Tukianza na positive sentence. Positive sentence ni ile sentence ambayo inaleta maana, lakini negative sentence ni ile sentence ambayo inaleta maana kinzani. Hii ni maana asilia, maana kinzani. Positive sentence inaleta maana halisi, negative sentence inaleta maana kinzani.
Eti Kalombo mtaishia Joshua? Eh?
Hamna bado.
Anaposema ticha kashaisha.
Bado.
Joshua. Wa Joshua yo. Leta daftari lako nilione.
Oh, sorry for self interruption. Kulikuwa na sababu ni masomo yanaendelea, tunaendelea kufundisha. Umeona? Kwa hiyo kuja kwenye positive sentence ni zile sentence ambazo unaweza kusema kwamba I will eat, I eat, I shall read, I will read. Hizo ndo positive sentence, yani ni sentence ambayo inaleta maana. Lakini ukija kwenye negative sentence ni zile sentence ambazo zinaleta maana kinzani. I didn't eat, I did not eat, I'm not going to school. Not, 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 not zinatumika katika kukinza maana ambayo inatakiwa, lakini zinaleta maana, lakini maana kinzani. Ndo utofauti wa hizo positive and negative. Hizo ndo maana za sentence. Kwa mfano, unaweza kusema kwamba in the last moment I used my time to express myself in front of the majority, kwamba katika muda uliopita niliutumia kuweza kujieleza mbele ya watu. Hiyo ni positive sentence. Lakini katika negative sentence unaweza kusema kwamba in the last moment I did not use my time to express myself in front of the majority, kwamba hiyo ni sentence ambayo iko katika negative form, kwamba katika muda wangu uliopita niliutumia mwenyewe katika kuweza kujieleza mbele ya watu. Hiyo ni positive sentence. Lakini nikisema kwamba muda wangu uliopita sikujieleza mwenyewe katika mbele ya watu, hiyo ni negative sentence kwa sababu unakinza maana. Kwa hizo ndo aina za sentence ambazo zipo mbili, positive sentence na negative sentence. Positive sentence na negative sentence. Umeona? Kwa hizo ni aina za sentence ambazo even though you are speaking with someone, he will understood you or he understand you kwa kitu ambacho unaenda kukimaanisha. Ukisema not, ukisema no, sema I didn't, I haven't, ataelewa kwamba sina, I haven't. Hiyo ni negative sentence. Ukisema ninacho, I have it, hiyo ni positive sentence. Sema I didn't or I did not, hiyo ni positive na ni negative sentence. So kwenye negative sentence tutakuja kuangalia kwamba kuna matamshi kidogo yanapishana, eh? Unaweza kusikia I haven't, unaweza kusikia I have not. Hicho ni kitu kimoja kina maana sawa, lakini katika positive sentence hayo mambo hayapo.
Hayo not not hayapo. Lakini ukija kwenye negative sentence ambayo inaleta maana kinzani, hayo mambo yapo. Ya I haven't, yani mara nyingi unatumia not not. Nataka kukwambia kwamba unapokuwa unazungumzia negative sentences katika word formation, kuna long form na short form. Mfano, long form unaweza ukatumia I did not, lakini ukija kwenye short form utaifupisha itakuwa I didn't. Siku unanielewa? Kwa kuna short form na long form. Ukisema long form I will eat, I will not eat, hiyo ni long form, I will not eat. Lakini ukija kwenye short form unaweza ukasema kwamba I won't eat. Umeelewa? Kwa vinaleta maana sawa, lakini katika matamshi ndo vinakuja kuleta something which is very different. Kwa mfano, mtu atakayetumia I will eat ni positive sentence, lakini katika maana kanushi ambayo ni negative sentence ukasema I will not eat, na mwingine atasema I won't eat. Mnapokuwa mnaongea Kiingereza kitakuwa tofauti katika matamshi, na huyu aliyesema katika ni form of short form kwa kusema kwamba I won't eat, na yeye atasema kwamba I will not eat. Huyo akisema I will not eat ataeleweka kwa wengi, huyo akisema I won't eat ataeleweka pia kwa wachache. Nikiwa na maana ipi? Huyu wa kutumia short form atawahi tu kuongea, yani ataongea kama mashine sharr, lakini huyu ataongea taratibu, ataeleweka kwa watu wengi. Ndio maana ukiwa uko mbele ya majority, unapokuwa unaongea hivyo vitu lazima uvizingatie. Uko mbali ya majority, natakiwa ueleweke na watu wengi. Kwa lazima you have to choose what type of sentence may I use and what type of form which may I bond with it to express myself so that can lead to the meaningful. So unanielewa kwamba ni aina gani ya sentence ambazo naweza nikaitumia ikaweza ikaleta maana. What type of sentence may I use according to my real environments which I express or which I face with it, so I can lead to the really meaningful according to the majority. That is. Thanks. Goodbye.